Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Aprili 4. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Isidori wa Sevilla, askofu na mwalimu wa kanisa, pamoja na kumbukumbu ya Mtakatifu Benedikto Mwafrika, mtawa. Isidori alizaliwa mwaka 560 huko Cartagena, yaani Hispania kwa sasa. Wazazi wake matajiri walikuwa Wakristo bora. Mtakatifu Leonardi mkubwa wake na Mtakatifu Fulgensi ndugu yake walikuwa maaskofu. Dada yake Florentina alistahili naye kuandikwa katika orodha ya watakatifu. Baada ya kifo cha baba yake, Isidori alijifunza elimu na maarifa chini ya uongozi wa mkubwa wake Leonardi. Lakini Isidori hakupenda sana kukaa kutwa darasani. Mwisho alichoka na alitoroka akaenda shambani. Alipokwisha tembea kitambo, alichoka na akataka kupumzika. Akakaa kitako karibu na chemchemi, kwenye jiwe kubwa lililochimbwa na matone ya maji yaliyoliangukia moja baada ya jingine. Alitaka kujua jinsi gani shimo hilo limechimbwa jiweni. Alimuuliza mwanamke mmoja aliyekuwa akipita. Mwanamke huyo alimweleza kuwa maji kwa kutonekea jiwe hilo usiku na mchana yalichimba shimo hilo aliloliona. Mwanafunzi Isidori alianza kufikiri rohoni mwake na kujiuliza, labda mafundisho ya ndugu yangu mwisho yataingia katika kichwa changu kigumu. Alirudi shuleni kwa mkubwa wake Leonardi, akafanya bidii kujifunza elimu. Hata mwisho akawa mwalimu mkuu wa kanisa na kurithi kiti cha uaskofu wa Sevilla. Askofu Isidori aliitisha mikutano ya baraza la maaskofu wa kanisa la Hispania, akaisimamia mwenyewe. Katika mikutano hiyo alifuata utaratibu ambao siku hizi ni wa kawaida kabisa katika mabunge ya mataifa, lakini wakati ule ulikuwa mpya kabisa, hasa katika kanisa. Mawakili wa watu wa madaraja mbalimbali katika kanisa waliweza kukusanyika na kupeana mawazo. Hivyo ni wazi kuwa Askofu Isidori alikuwa na mawazo ambayo yatakuwa ya kawaida muda mrefu baadaye tu. Jambo hilo laonekana pia katika mawazo yake juu ya elimu. Utaratibu aliyoutunga kwa ajili ya seminari na shule za sekondari za Kihispania ulileta maendeleo makubwa katika nchi yote. Mbali na masomo ya kidini, mlikuwamo pia na lugha ya Kigiriki, Kiebrania pamoja na utabibu na sheria. Hata maandishi ya Aristocles, mtaalamu Mgiriki wa falsafa, yalifundishwa. Hivi kwa juhudi za askofu huyo, nchi ya Hispania iligeuka kuwa kitovu cha elimu, na huku nchi nyingine za Ulaya zilionekana kurudi nyuma katika elimu. Kwa ajili ya shughuli zake nyingi, pengine Mtakatifu Isidori huitwa mwalimu wa shule za karne za kati. Kwa miaka 40 alijishughulisha kuupinga uzushi wa Warios na kuwathibitisha Wakristo wa Hispania katika imani. Aliandika vitabu vingi vya thamani vilivyofaa kukaza sheria za kanisa isibadilishwe mara kwa mara. Alikufa mwaka 636. Hii leo Aprili 4, Mama Kanisa pia anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Benedikto Mwafrika mtawa. Benedikto Mwafrika alizaliwa kisiwani Sisilia, Italia. Aliitwa Benedikto Mwafrika kwa sababu ya rangi yake, maana wazazi wake walikuwa Waafrika waliotoka nchi ya Magharibi, Afrika ya Kaskazini. Walitekwa wakaletwa utumwani katika kisiwa cha Sisilia, huko wakauzwa. Bwana wao alikuwa Mkristo.
Aliwapa uhuru, wakafundishwa dini, wakabatizwa. Tangu utoto wake Benedikto alimcha Mungu, alikuwa na bidii ya kushika amri za Mungu. Aliutesa mwili wake ili usipate kumlegeza. Wazazi wake walipokufa, aliuza mali alizorithi akawagawia maskini. Siku moja alidhalilishwa vibaya kwa sababu ya rangi yake. Mkuu wa watawa wa Fransisko aliona mambo hayo na uvumilivu wake Benedikto. Alimwalika Benedikto kuingia utawa. Hivi aliacha dunia akaingia utawa kwa Fransisko. Alipokwisha kuvaa kanzu ya kitawa, aliendelea sana katika ibada na mambo yote ya dini. Wenzake walianza kumwangalia kama kiongozi wao, wakishindana kuifuata mifano yake. Mwenyewe alilala sakafuni na kulala kwake kulikuwa kwa muda mfupi pekee. Alivaa nguo hafifu. Alikuwa na utakatifu mkubwa sana wa moyo, na watu walipomwona walisema kwamba hakuwa binadamu tena, alikuwa kama malaika. Siku hata siku wenzake walizidi kumpa heshima nyingi. Walimpenda kwa fadhili zake bora, hata mwisho walimteua awe mkuu wao. Walipomteua kuwa kiongozi wao, hakujivuna hata kidogo, bali aliendelea kuwa mtimilifu na mnyenyekevu. Mwenyezi Mungu alimjalia uwezo wa kufanya miujiza. Alikaa utawani muda wa miaka 33. Aliposhikwa na ugonjwa, alijua kuwa hiyo ndiyo saa yake ya mwisho. Basi alipokwisha pokea sakramenti ya wagonjwa, akatoa roho yake mjini Palermo nchini Italia mwaka 1589. Papa alimtangaza kuwa mtakatifu mwaka 1807. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Aprili 4, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Isidori wa Sevilla, askofu na mwalimu wa kanisa, pamoja na Mtakatifu Benedikto Mwafrika mtawa. Mtakatifu Isidori wa Sevilla, askofu na mwalimu wa kanisa, pamoja na Mtakatifu Benedikto Mwafrika, mtuombee.